Kwenye kuhusu mdomo wazi kumegawanyika. Kuna huu wa nje ambao ni rahisi wewe kuuona, lakini kuna wa ndani hapa kwenye paa la ndani. Kwa hiyo ni kama njia ya hewa, yaani puani kunakuwa na muunganiko na mdomo. Ndio maana unaweza ukamlisha chakula katokea puani. So unaweza ukamkuta, yes, unaweza ukamkuta mtoto ananyonyeshwa, amezaliwa hivyo, lakini maziwa yanatoka puani wakati mwingine. Kwa hiyo sasa ule mama inabidi kwanza, kwa sababu ule mtoto hajafikia ule umri wa kupasuliwa, wa kufanyiwa matibabu hayo, inabidi apewe elimu namna gani sasa atamnyonyesha ule mtoto ili maziwa yasiwe yanatokea puani. Kwa hiyo sasa yule mtu kama ni mtu wa hivyo, tulishakutana nao wengi, akiwa mtu mzima, inakuwa ni ngumu yeye kumfundisha tena matamshi, kwa sababu ulimi una tabia ukigonga hapa juu, sasa unakuwa unapitiliza. Kwa hiyo ongea yake inakuwa ni tofauti na sisi ambavyo tunatoa matamshi yetu. Lakini kwenye kuhusu mdomo wazi kumegawanyika. Kuna huu wa nje ambao ni rahisi wewe kuuona, lakini kuna wa ndani hapa kwenye paa la ndani. Kwa hiyo ni kama njia ya hewa, yaani puani kunakuwa na muunganiko na mdomo. Ndio maana unaweza ukamlisha chakula katokea puani. So unaweza ukamkuta, yes, unaweza ukamkuta mtoto ananyonyeshwa, amezaliwa hivyo, lakini maziwa yanatoka puani wakati mwingine. Kwa hiyo sasa ule mama inabidi kwanza, kwa sababu ule mtoto hajafikia ule umri wa kupasuliwa, wa kufanyiwa matibabu hayo, inabidi apewe elimu namna gani sasa atamnyonyesha ule mtoto ili maziwa yasiwe yanatokea puani. Kwa hiyo sasa yule mtu kama ni mtu wa hivyo, tulishakutana nao wengi, akiwa mtu mzima, inakuwa ni ngumu yeye kumfundisha tena matamshi, kwa sababu ulimi una tabia ukigonga hapa juu, sasa unakuwa unapitiliza. Kwa hiyo ongea yake inakuwa ni tofauti na sisi ambavyo tunatoa matamshi yetu. Lakini